Mila na desturi za jamii ya Kimasai, jamii hii ya ufugaji imekuwa ni changamoto kubwa katika kukomesha masuala ya ukatili. Watoto wengine huachishwa kabisa mashuleni kwa maana ya kuachishwa masomo na kuozeshwa. Watoto wengi kukeketwa na kuozeshwa wakiwa na umri mdogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa hasa ndo kwenye shida kubwa. Kiukweli bado watoto wanaozeshwa mpaka tunapoongea hivi, na wengine hivi hizi shule zimefungwa au wengine waliomaliza form 4 bado wanaendelea kulazimishwa kuozeshwa, ikiwa hata majibu ya mitihani yao, Mheshimiwa mgeni rasmi, bado hayajatoka. Lakini wengine saa hizi wazazi wameshachukua ng'ombe zao na harusi zimeshafanyika, kiasi kwamba matokeo yanapokuja kutoka, mtoto ana division 1 tu tayari ni mke wa mtu na ana familia. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake katika jamii hii hawasikilizwi walio wengi na hawapewi haki zao. Kwa mfano, haki za kutoa maoni, vile vile hawana haki ya kumiliki mali ikiwa ni ardhi au kuwa kiongozi katika jamii. Wanamchukulia mwanamke ni mtu ambaye hawezi kuongoza katika hii jamii, kitu ambacho sio sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu zinaonyesha kwamba kwa kipindi cha kuanzia Januari mpaka Novemba 2024 makosa ya ukatili wa kijinsia yaliyoripotiwa yalikuwa ni 238, na kwa kipindi kama hiki mwaka jana 2023 makosa yaliyoripotiwa yalikuwa ni 123, ambayo ni ongezeko la makosa 115. Aidha, kwa kipindi cha Januari mpaka Novemba 2024 kesi zilizopata mafanikio kwa watuhumiwa kuhukumiwa kifungo gerezani ni 169. Na kwa kipindi kama hiki mwaka jana 2023 kesi 97 zilifanikiwa mahakamani kwa watuhumiwa kuhukumiwa kifungo gerezani. Huu ni ongezeko la kesi 72. Kesi zingine zinazoendelea mahakamani mpaka sasa zinaendelea kupelelezwa kutokana na watuhumiwa kutokamatwa. Aidha, kwa kipindi cha Januari mpaka Novemba 2024 jumla ya watuhumiwa 169 walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Kwa mwaka huu wa 2024 matukio yaliyoibua hisia za watu ni pamoja na tukio la baba kumbaka mtoto wake huko maeneo ya Namanga, ambapo mtuhumiwa alitenda tukio hili baada ya kuwa na ugomvi wa muda mrefu na mke wake, hali iliyopelekea kumbaka mtoto wake wa kumzaa mwenyewe. Kwa kushirikiana na wananchi wa eneo hilo, alikamatwa na kufikishwa kituo cha polisi Longido na kufunguliwa kesi yenye kumbukumbu namba NMG/IR/257/2024, kosa likiwa ni kubaka, na mtuhumiwa alitiwa hatiani na kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela.
Aidha, kuna tukio lingine lilitokea hapa Mundarara ambapo mtuhumiwa mmoja alilawiti jumla ya watoto watano, ambapo mtuhumiwa alikamatwa kwa juhudi za wananchi na alifikishwa kituo cha polisi Longido na alifunguliwa kesi yenye kumbukumbu namba Longido IR 12 ya 2024 na alifikishwa mahakamani kwa kesi yenye CC namba 4189 ambapo alitiwa hatiani kwa kufungwa kifungo cha maisha.
Anawachukia wanawake. Mtu tu katokea tu miaka hiyo. Kwa hiyo hizi ni kampeni za miaka mingi sana, na sisi tunaendeleza kuziweka katika wakati huu wa sasa kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwisha kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Polisi limekuwa likishirikiana na taasisi mbalimbali na asasi za kiraia katika kupinga ukatili wa kijinsia. Wakati nilipokuwa mkuu wa upelelezi wilaya ya Longido na sasa mkuu wa polisi, nimeweza kushuhudia ni kwa kiasi gani matukio haya yamekuwa yakiripotiwa na namna tulivyoshirikiana na taasisi za serikali na asasi za kiraia katika kushughulikia taarifa hizo. Mwitikio wa utoaji taarifa kwa wananchi ni mkubwa na wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa kwa jeshi la polisi. Kama takwimu zilivyosomwa hapa, na watu wengine tumewafunga maisha miaka 30 na tunaendelea. Hatutaacha, hatutakoma kwenye hili, tutahakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama, mama zetu, wadogo zetu, ili waweze kupata ndoto, kutimiza ndoto zao.
Hata wakati mwingine watoto wa kiume na wanaume pia, maana wako wanaonyanyaswa na kupigwa na waume zao, lakini rais wetu amekuwa mpenzi wa Watanzania na kusema hayakubaliki manyanyaso ya aina yoyote ya kijinsia na hata yasiyo ya kijinsia yanayoondoa utu wa Mtanzania, utu wa mwanadamu. Lazima tusimame pamoja kuyakemea na kuhakikisha kwamba hayapo hayo yote machafu katika maeneo yetu, na yoyote anayebainika lazima tuchukue hatua. Ndio maana leo kupitia mwenyekiti wa kijiji na serikali yake yote, mheshimiwa diwani na viongozi wengine wa chama tawala wako hapa, lazima tusimame pamoja tuhakikishe kwamba haikubaliki kwa manyanyaso ya kijinsia ama ya aina yoyote kuondoa utu wa Mtanzania na wananchi wetu wa wilaya nzima ya Longido. Sisi ni wamoja, tushirikiane. Mara ambapo mtaona kuna mahali kuna manyanyaso yoyote, mtoe taarifa kwenye mamlaka zilizoko ili tuweze kuchukua hatua. Leo hii jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia, lakini na wale wengine wa msaada wa kisheria wanaoungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutahakikisha kusimama pamoja kuwabaini wale wote wanaokwenda kufanya mambo ya hovyo katika jamii. Leo watoto wa kike wanapewa ujauzito wakiwa na umri mdogo, haikubaliki. Leo wanafunzi watoto wa kike anasoma darasa la 5, la 6, kidato cha kwanza, cha 4, hata kama yuko kidato cha 6 bado ni mtoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bado ana ndoto zake mbele ya safari. Tumwache mtoto asome. Mtoto wa mwenzio ni mwanao, subiri asome, amalize, ana ndoto zake, atakuja kuamua mbele ya safari nini anataka kufanya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na atatafuta mme anayetaka aolewe naye, lakini sio kumwaisha kwenda kuolewa mahali ambapo hakuwa tayari na yeye tayari yuko shule. Tumwache asome ili atimize ndoto zake. Sisi sote kina mama mko hapa, tuungane kwa pamoja, watoto wetu tuwalinde, watoto wetu tuwafuatilie, tukijua nani anawachelewesha hapa, hasa wale wanaokwenda shule. Yuko darasa la 6, la 7, anafika wakati mpaka saa 4 za usiku hajafika nyumbani, si sawa. Fuatilia ujue yuko wapi na nani anamchelewesha. Na tunataka tuwe na watoto wa kike ambao watakuja kuwa wazazi bora, mama bora. Hebu chukulieni nyinyi kina mama, tumuone leo Afande Tausi na maafande wengine wa kike kama yeye. Kama hapa mama mzazi aliowazaa hawa asingewafuatilia kwa karibu, wasingefika hapo walipo. Hata nyinyi kina mama mlioko hapo, mlee mwanao, mfuatilie mwanao, mtunze mwanao, afikie ndoto zake.
Aje kuwa mama bora kama ulivyokuwa wewe mama bora, tukapata watoto bora. Leo tunatamani kuona Longido hii, Mundarara hii na viunga vyake vyote, tunakwenda pamoja kushirikiana ili kuweza kubaini wale ambao wana nia ovu kwenye jamii yetu wasipate nafasi. Hebu fikiri leo mtoto wako umemtoa, amekwenda kufanya kazi kwa mtu, amekwenda kule amepata manyanyaso, anapigwa, anadhalilishwa, alafu na yeye akija kusema hakuna hatua inayochukuliwa. Hapana, tusikubali. Lakini leo hii mtoto kapewa ujauzito, alafu mama unajua mtoto wako anakwambia yuko darasa la 6, yuko darasa la 7, yuko anasoma sekondari, alafu mama unanyamaza na mtoto kashakwambia aliyenipa ujauzito ni mzee yule pale. Hebu toa taarifa ili na sisi tuchukue hatua, kwa sababu haikubaliki mtoto anasoma. Mwacheni mtoto huyu asome, afikie ndoto zake. Tunataka mtoto wa kiume. Yako mambo ya hovyo kwenye jamii, watoto wa kiume wengine wanalawitiwa, alafu wanafika wakati kwa aibu kwenye jamii, halafu hamtoi taarifa. Toeni taarifa, hata kama ni tajiri ng'ombe, hata kama ni mkulima, hata kama ni mtu ana duka, hata kama ni mfanyabiashara, angekuwa na biashara ya aina yoyote, akibainika amemharibu mtoto wake ama mtoto wetu, sheria kali itafuata mkondo wake. Toeni taarifa tu. Tumejipanga vizuri, jeshi la polisi kuanzia IGP, ma RPC, ma OCD na wasaidizi wao wote mpaka wakaguzi tunao kila kata. Mkitoa taarifa tutachukua hatua haraka sana, ili jamii yetu tuilinde iwe jamii bora. Tunataka kuwa wafugaji bora. Wazee wangu, mzee Malulu mko hapa na wazee wanaofanana na nyinyi wote. Hawa watoto tusingewalea vizuri, msingepata watoto ambao leo mmewakabidhi miji na leo hii wamekuwa wafugaji bora. Na nyinyi mmetoka huko mmekuwa wafugaji bora. Leo ni mzee gani ambaye amefuga ni mfugaji bora, lakini mama hakumchunga, baba hakumchunga, hayupo? Manake kila ambaye ana mji wake mzuri na ameoa, ana watoto, basi wakati wa ukuaji wake alitunzwa vizuri, alifuatiliwa vizuri, alilelewa vizuri, aliongozwa vizuri, alifunzwa vizuri, na walipata nafasi ya kwenda shule. Sasa haya ndiyo yanayotuweka pamoja tukishirikiana ili jamii iwe jamii bora. Tunataka wachungaji watoke humu kwa watoto wetu wa leo. Tunataka mashehe watoke humu kwa watoto wetu leo. Tunataka mapadri watoke humu kwa watoto wetu leo. Tunataka pia mainjinia watoke huku. Tunataka wanasheria watoke huku. Tunataka walimu watoke huku. Tunataka viongozi bora watoke huku. Tunatamani kuona watoto walelewe, watoto walindwe, lakini pia na kina mama tuwatunze. Hawa ambao kina mama wanabeba ujauzito miezi 9, mtoto anakuwa tumboni miezi 9, anatengenezeka vizuri. Tuwalinde kina mama, tusiwaonee kina mama, tuwatunze kina mama, tuache kuwapigapiga kina mama. Kuna wakati mwingine, wazee wenzangu mko hapa, umepata fursa, umekwenda huko.
Kwa majina anaitwa Siali Msuri, hakimu wa mahakama ya mwanzo Longido mjini katika wilaya yetu hii ya Longido. Na siku ya leo ambayo ni tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2024 tuko katika kijiji kinachoitwa Mundarara ambako tunaadhimisha au kufikia kilele cha siku ya 16 za ukatili wa kijinsia katika wilaya yetu, ambako tulikuwa na wadau mbalimbali pamoja na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya. Katika siku hii ya leo tulianza kwa kutoa elimu ambayo ilijikita hasa katika ukatili wa kijinsia, ambako ukatili huo wa kijinsia tulifundisha mambo mengi tukizingatia kwa jamii yetu hii ya Kimasai ambako kuna visa vingi vya ukatili ambavyo vinatokea kulingana ama kwa mtazamo wa kimila na desturi na maisha ambayo wameyazoea kuishi, ambako wanadhani pia ni maisha ambayo wanatakiwa kuishi, lakini ndio mojawapo ya ukatili wenyewe, ikiwamo wanawake kufanya kazi zote ambazo mwanaume pia anatakiwa kumsaidia kama baba wa familia, kwa mfano kutunza watoto, kutoa matunzo ya chakula, mavazi kwenye familia. Pia tunaona katika jamii yetu ya Kimasai kuna mila za mwanamke anapokosea, labda amemkosea mumewe katika familia, kuchapwa fimbo, ambazo pia tunaona ni moja ya ukatili wa kijinsia, lakini zinaonekana kama mila na desturi zao. Pia kutokupeleka watoto shule, ukeketaji kwa watoto wa kike. Tunaona pia kuna visa vya ulawiti ambavyo vingi vinatokea sehemu za migodi ambako watoto wadogo au watoto ambao hawajafanikiwa kupelekwa shule wanajikita huko migodini na kupelekea vitendo vingi vya ulawiti, ubakaji. Pia vile vile katika jamii hii tumetoa elimu ambako tunaona mwitikio ni mkubwa, lakini bado jamii inang'ang'ania sana mila na desturi. Yaani jinsi maisha yao wanavyoishi ni ngumu sana kutoka katika hali hiyo. Kwa hiyo kama mdau au kama mahakama tunakutana navyo hivyo visa. Mila hizi za Kimasai ama tamaduni zao walizozoea kuishi nazo nyingi hasa zinamkandamiza mwanamke zaidi ya mwanaume. Lakini pia mwanaume kwa kiwango fulani au kwa kiasi fulani pia wanapitia ukatili huo huo kupitia mila zao hizo hizo ambavyo wanaishi. Kwa mfano, mwanaume wa Kimasai anapokuwa ameoa bado kijana na mkewe, huwa wanatamaduni kwamba mwanamke ndio anahudumia familia, anajenga nyumba na kulea watoto kwa ujumla. Mwanaume atakuwa yeye ni wa kuuza ng'ombe na kuchunga peke yake. Lakini anapokuja kuwa mzee, anakuwa tena yeye anatakiwa akae nyumbani ahudumiwe tena na watoto au mama. Kwa hiyo unakuta kile kitu kimejijenga kwa miaka mingi kwa mwanamke. Hivyo mzee anapofikia sasa uzeeni kwake, na yeye sasa ni kama anamlipiza kwa yale machungu ambayo tayari ameyapitia. Kwa hiyo tunaona kwamba hizi mila na desturi japo wanaziona kwamba ndiyo maisha yao, lakini mwisho wa siku zinawatesa hata wanaume ambao pia wanawanyanyasa labda wanaume kwa namna nyingine, lakini baadaye zinakuja kuwanyanyasa wengine. Pia tunaona kwamba mila hizo hizo ambazo wanazing'ang'ania au kuziona labda ndio mila zao, kuna uoga ndani yake, kwa sababu huku Masaini tunaona kwamba kuna viongozi wao ambao ndio sauti kuu kwao. Kwa hiyo unakuta pia viongozi bado wanang'ang'ania mila na desturi. Kwa hiyo hata ile jamii yake pia kumuelimisha mpaka afikie pale anakotakiwa au kujua haki zake sawasawa, inakuwa bado ni kuna ugumu kidogo. Kwa hiyo wito wangu au rai yangu, tuendelee kutoa elimu kwa jamii hii, lakini nadhani kuna kiwango kidogo ama chakati wameanza kuelimika, hasa watoto wadogo. Hasa watoto wadogo wanajielewa, wengi wanakimbia, hata wakiozeshwa kwa sasa hivi wanakimbia na kukimbilia sehemu, kwa mfano ustawi wa jamii, wengi wanakimbia kukeketwa, hata wengine wakifika mashuleni, maana tumetoa elimu pia katika hizi siku 16 kabla ya siku ya leo kuadhimisha, wanajieleza kwamba wengi wakifika mashuleni hawataki kurudi nyumbani kwa sababu wanajua pia kama mtu unakuta hajakeketwa bado anaogopa akirudi atakeketwa. Kwa hiyo mtoto anaona bora yuko radhi aishi shuleni hadi amalize shule yake. Kwa hiyo nadhani kuna mwamko, ila elimu iendelee kutolewa.
Kwa majina naitwa Lenga Itaiko, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa madini wilaya Longido.
Sawa, pandisha tu nani? Ya, ni yako ikae sawa. Sawa, mwenyekiti tuambie siku hii ina faida gani, lakini ukiwa kama mwenyekiti wa mabrokers hapa Longido, mwenendo wa matukio ya ukatili wa kijinsia kwa upande wa baba, wa mama na watoto unauzungumziaje?
Kwa kweli kwa siku ya leo mimi binafsi Nimefarijika kwa ajili ya elimu ya ukatili. Mimi mwenyewe nianze kwa watoto. Watoto kweli kipindi cha nyuma walikuwa wananyanyasika, lakini hawana pa kukimbilia maana hawajui. Lakini sasa hivi kuanzia mwaka jana mwaka huu, elimu ilipoanza kuja kutolewa Mndarara, kweli watu wameipokea na wamehamasika. Lakini niseme kwa kina mama ndio wamehamasika. Maana sisi kama wazee au wanaume wengi wao hawajajua kwamba nao wakinyanyasika wana haki ya kufika sehemu husika. Lakini watoto sasa hivi Mndarara, kipindi cha nyuma walikuwa wengi, lakini kuanzia mwaka jana watu walipoanza kupata elimu, watoto wamepungua kwa asilimia fulani. Na kwa jamii yetu ya Kimaasai nina imani kwamba wamepokea elimu ya unyanyasaji, sasa hivi nao wanajaribu kuwatendea haki. Maana kipindi cha nyuma walikuwa wanadumisha mila sana, lakini sasa hivi wamepungua kwa asilimia fulani. Sasa hivi nao wanajua kwamba kila mtu ana haki na wanajua kwamba haki ni sawa kwa wanaume na kwa wanawake. Japo bado wanaume wao hawajajua kwamba nao wana haki ya kufika kwenye dawati la kuwatendea nao haki.
Sababu zipi zinapelekea kesi za masuala ya ukatili zikifika katika jeshi la polisi na mamlaka za utetezi zinaishia juu juu? Huku chini kuna shida gani ambayo inapelekea mpaka kesi kule zinakuwa hazifanikiwi?
Huku kulikuwa na mambo ya mila, kwa hiyo walikuwa mengi yalikuwa yanamalizwa kimila, lakini sasa hivi wanafika katika ofisi zetu za kata, wanafika kituo cha polisi. Ndio.
Kesi zikiamuliwa kimila, mwafaka wake unakuwa na upande wowote wa haki?
Hapana. Yaani haki inakuwa ni
Ianze hivyo kwamba kesi ikiamuliwa kimila.
kesi ikiamuliwa kimila na wao wanajaribu kutetea pande zote. Japo wao wamama wakiona kwamba ni wanaume, maana ni wanaume ndio wanatatua, wanaona kwamba sio haki. Lakini sasa hivi kuna malaigwana ni wa mila, kuna wenye vitu wa wamama. Kwa hiyo nao wakati wa kutatua hizo kesi nao wanajaribu kushiriki. Kwa hiyo mimi kwa ujumla nasema sasa hivi inaelekea kuwa haki sawa hata kwa mila yetu sisi wa Masai.
Tuanze na majina yako.
Kwa majina naitwa Loishiroda Sindilaiza, mwenyekiti wa kijiji cha Mndarara.
Ndio. Sawa. Kama mwenyekiti wa kijiji tuambie mwenendo wa matukio ya ukatili kwenye eneo lako ukoje na kwa namna gani unakuwa unayasolve na kurejesha amani kwa wananchi wako. Karibu.
Yaani kwa kweli mimi pamoja na ugeni wangu kuingia madarakani, bado huko nyuma mimi ni kiongozi wa mila upande wa familia, na matukio kama hayo tu kuongea na watu vizuri kwa mambo ya mila, yaani hukumu, labda mtoto akisema anaweza akasema watu watatu wanne, sisi tunakuwa na uoga kwa sababu hujui ni upi na huwezi kukawapeleka wote. Sasa inabidi tukae vizuri, kuombana msamaha mpaka tukikubaliana tu.
Tofauti ikoje kutafuta suluhu? Samahani, naomba ili nikuwekee kwa hivi. Tofauti ikoje kutafuta suluhu kwenye vyombo vya sheria na kusuluhisha migogoro hii kwa njia ya kimila? Tofauti yake ikoje? Mnapataje suluhu kwa urahisi zaidi?
Suluhu rahisi ni kwa upande wa mila ndio inaweza suluhu ikaisha haraka, lakini kwa upande wa sheria lazima sheria inaweza ikambana tu mtu mmoja, haiwezi ikawabana wote.
Okay.
Kama hiyo iliyosomwa pale, maana tulikuwa hapa hapa, imeshindikana kwa upande wa mila, tukapeleka sheria, ndio tukasema apelekwe amefanya.
Unafikiri kwa kusuluhisha mgogoro katika kwa ngazi ya kimila, kukaa kama malegwana ni wazee wa mila wa jadi, kusuluhisha mgogoro fulani labda wa ukatili, ubakaji na kadhalika, inatoa haki sahihi kwa mhanga?
Sio sawa.
Okay. Sawa. Swali langu la mwisho kwa wako kama mwenyekiti na kiongozi wa mila, tunaiwekaje hii? Nini kinapelekea mpaka kesi zinapofika katika ngazi ya mahakama au jeshi la polisi, inakuwaje kwaje mpaka mamlaka zinakosa ushirikiano, kesi inaishia hewani, ikiwa walioathirika labda ni binti yako au fulani, lakini kesi inaenda tu, mashahidi hakuna, mhanga hayupo, inaisha ishaje?
Tunaweza wakati tumeshapelekana mahakamani, tunaweza tukaja tukaongea tukaelewana. Iwe inafai na ina, tunaweza tukaelewana tu. Alafu tunaombana usinishuhudie tena basi kama tumeelewana. Sasa hapo ndio kesi inakosa nguvu.
Okay. Kesi inakosea nguvu hapo. Rai yako ni nini sasa? Maanake mwisho wa siku tunapendekeza mamlaka zichukue nafasi yake katika kutokomeza matukio haya ya kikatili kwa dada zetu, kwa mama zetu na kadhalika. Ushauri wako nini kama mwenyekiti?
Sheria ishike mkondo wake.
Sawa, majina yako tena malizia.
Leshirela Simbeleza, mwenyekiti wa kijiji cha Mdarani.
Sasa hii jina hii nitaomba unisaidie kuniandikia.